Yule mshambuliaji Dread yule.
Yes. Ni kweli kwamba mlikuwa mnahusishwa naye, lakini tumemwona ametimkia Al Nassr.
Hata kwa yani Jonathan Sowah ndio alikuwa anajihusisha na Yanga, sio Yanga jihusishe naye.
No.
Yeye ndio alikuwa anajihusisha na Yanga. Akiojiwa kidogo kahitaja Yanga, akinini kidogo kahitaja Yanga. Yanga hata kwa bahati mbaya, hata kwa bahati mbaya haijawahi kumjadili Jonathan Sowah.
Kwa kumbe ndo alikuwa anajipendekeza.
Hata kwa bahati, kuna bahati mbaya mmekaa tu mnakunywa kahawa mkasema, lakini yule hajawahi hata kwa bahati mbaya kumjadili. Hajawahi kuwa kwenye target zetu kabisa.
Do.
Mchezaji ambaye target yetu alikuwepo ni Joseph. Nikwambie Joseph ilikuwa ni prime time tokea tupo kwenye dirisha kubwa la usajili. Bahati mbaya wakati tunataka kufinalize deal yake, ikaibuka timu kutoka Uturuki ikapita naye kama upepo, tukamkosa. Amekwenda kule, mambo yamekuwa sio mambo, ameterminate contract yake. Tumesikia tu yule bwana akavunja mkataba, tumemfuata tena, bwana njoo, amekubali safari hii. Kwa hiyo target namba 1 ambayo Yanga tulikuwa nayo ni Joseph Guede, na tumeitimiza dirisha dogo, tumempata. Kwa hiyo huyu mwingine umemtaja huyo, hata kwa bahati mbaya hajawahi kujadiliwa kwenye mpango wetu.
Nije kwenye idara ya masoko, mashabiki pamoja na wanachama. Kwanza nawapongeza sana.